Serikali naomba ishughulikie ili kitendo hiki kilichotendeka na kimetendeka kwa mwanamke anayezaa, anajua na uchungu. Ndiyo ameniachia bonde kubwa sana, nilikuwa na vitoto viwili tu, kamebaki kamoja. Nimepata bonde kubwa sana, nikasema mwanangu kwa kuona atanisaidia, mwanangu alikakafika huo muda.
Serikali imesikitishwa sana na tukio hili ambalo limetokea kwa mtoto Salome na mama yake mzazi tunaye hapa, Mama Maria Atanas, na tumtoe mama wasiwasi kwamba serikali itachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba vitendo vya namna hii vinakuwa ni historia kwenye mkoa wetu wa Arusha. Wetu wa jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wametoa gari, mafuta pamoja na dereva kuwapeleka na kuwarudisha pamoja na mwili wote wa marehemu. Lakini bado pia gharama za awali za kuanzia kwa ajili ya jeneza zilitolewa na jeshi la polisi mkoa wa Arusha, na kiasi ambacho familia ilianza kutoa cha shilingi 80,000 tutakirudishia leo, kwa sababu tunadhani huu mzigo sio mzigo wa familia, ni mzigo wa mkoa mzima wa Arusha. Lakini pia nimesikitishwa sana na watu wanaohusika na mochwari kuona kwamba pamoja na tukio hili kuwa ni tukio kubwa na ni tukio ambalo limegusa jamii, bado watu wa mochwari wameweza kuchukua shilingi 45,000 za familia ambayo imepata mtihani mkubwa kama huu. Sasa sisi serikali kwenye ngazi ya mkoa tukarudisha na hizo shilingi 45,000, na nimepata taarifa kwamba huyo muhusika anayefanya hiyo kazi ya mochwari ni mtu ambaye amepewa tenda, sio mtumishi wa serikali. Kama ingekuwa ni serikali yenyewe, kwa tungechukua hatua kali zaidi kwa wahusika, kwa sababu kazi ya serikali sio kufanya biashara. Kazi ya serikali ni kutoa huduma kwa jamii. Na ukizingatia waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisema maiti yoyote isizuiwe kwa sababu tu ya mtu ana fedha. Kwa ambao watakuwa hawana uwezo, basi taratibu zizingatiwe na zifuatwe. Basi pamoja na changamoto nyingine zote ambazo nimezisema, tunafahamu kwamba huu ni mtihani mkubwa sana kwa familia, mtihani mkubwa sana kwa mama, na tukasema pia tutoe na shilingi milioni 1 kama sehemu ya rambirambi ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, ili mama pamoja na wanafamilia ziweze kuwasaidia kupunguza changamoto za hapa na pale. Tunafahamu changamoto ni kubwa zaidi, hii michango yetu haiwezi kumaliza machungu aliyokuwa nayo, lakini tukadhani tu kitendo cha kushirikiana nao kitawapa faraja na kuona kwamba hata serikali yao pia inapinga matendo ya namna hii. Lakini ombi langu kwa kina mama na kina baba ambao mnakaa na wadada wa kazi, wadada wa kazi ni watoto kama watoto wengine, ni sehemu ya familia yenu, lazima muwajali, lazima muwapende. Wana mchango mkubwa sana kwenye familia, wanalea watoto wenu, wanalinda na kutunza nyumba zenu. Kuwafanyia matendo ya kikatili kama haya si sawasawa, haikubaliki. Na sisi kama serikali kwa kweli tutatoa ushirikiano wa 100% kwa familia kuhakikisha kwamba aliyefanya kitendo hiki mahakama inachukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.